Sasa wakati Yesu anajibu siku ile hakuna anayejua Baba isipokuwa Baba. Alizungumza kwenye muktadha wa mpango wa ukombozi kama mwanadamu 100% alivaa upande wetu, kwamba mwanadamu hawezi jua kama ambavyo wewe na mimi hatutajua, ila tunatokeaje pale? Kesheni, maana hamjui. Kesheni, yani ndio ufumbuzi wa kutojua siku na saa. Kama wanadamu, kesheni, ndio aliyokuwa anafundisha pale. Sasa watu wasipojua hiyo wanasema naye hajui. Hawajui aliishi kama mwanadamu ili atufundishe namna ya kushinda pambano kwa kumtegemea Mungu. Hiyo ndio hoja iliyoko hapo mezani. Yesu alijaribiwa ili ategemee nafsi yake ya uungu, kutegemeza ubinadamu wake. Kwa hiyo anajaribiwa ili atumie uungu kutegemeza ubinadamu wake. Sisi tunajaribiwa kutegemea ubinadamu wetu badala ya Mungu. Ndio hoja iliyoko hapo. Kwa hiyo akikujaribu juu ya uchumi, nikashindwa kuwa mwaminifu, maana yake nimeacha kuwa mtii kwa Mungu. Na fundisho lililoko hapa ni hivi, nimeamua kujitegemea. So I can sustain on my own. Naweza kujitegemeza, sio Mungu, mimi. Ndio maana nimezuia hii ili ninunue mafuta, ili ninunue sabuni, ili ninunue mchele. Maana yake mimi sikutegemei wewe kuishi, ninajitegemea. That is the temptation. Sikiliza vizuri sasa hapa. Hiyo ndio jaribu tuko nalo. Kama ni jaribu la zinaa, Mungu amesema usizini, maana yake nitegemee mimi. Halafu mimi nikizini, ninachosema ni hivi, ninaweza kujitegemea, ambalo ndio jaribu kubwa ambalo Adamu alianguka kwao, na hilo ndio tunalopambana nalo. Sasa mtu akisema sisi ni wadhaifu, hajui pambano limelenga hapo. Ndio maana mtu aliyeshinda ni nani? Aliyeamua kuishi kwa kumtegemea Mungu hata kufa. Huyo amekombolewa. Kwa bahati mbaya watu wanachanganya upole na ukimya. Upole, hakuna mwanadamu anayezaliwa akiwa mpole, hayupo. Upole ni tabia ya Mungu anayoipata mwanadamu kama matokeo ya uongofu. Sasa wanaposema jamani, mbona mmekuwa wapole? Wamekuwa wakimya. Kwa hiyo usichanganye. Yesu anaposema jifunzeni kwangu, maana ni yeye tu mwenye sifa hiyo, na ni Mungu tu ndiye ana tabia hiyo. Halafu unyenyekevu sio ile unayosikia tupige magoti kwa unyenyekevu tuombe. Humility sio posture. Yaani unyenyekevu sio aina ya mkao. Sasa watu hawajui unyenyekevu ni nini, kwa sababu unyenyekevu ndio hiyo kuwa obedient, kuwa mtii kwa alichosema Bwana. Unyenyekevu na maana kusalimisha nafsi, sio vitu. Nikitoa sadaka, nikitoa muda, nikitoa hiki na kile, hivyo ni vitu. Madai ya mbingu yanahitaji nafsi, sio vitu. Ndio ile Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 mpaka 26 anasema mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Yaani nafsi haina replacement. Kinachodaiwa na mbingu ni nafsi. Sasa Yesu anasema jifunzeni kwangu, maana mimi nilikuwa mpole na mnyenyekevu. Mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo. Anatualika uone unyenyekevu wake na upole wake katika mkutadha wa kuwa mtii. Na ndio ikafafanuliwa kwenye ile wa Efeso, ile wa Filipi 2 mstari ule wa 5 mpaka wa 11. Kwa kweli ngoja niwaambie kitu cha pekee, kama kuna aya iliyoelezea kiwango kikubwa cha unyenyekevu ni hiyo wa Filipi. Anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini akaona kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akajifanya. Ile neno akajifanya, keno, ndio neno la Kiyunani. Keno kwa Kiyunani, kama tungelisema leo kwa Kiswahili, maana yake akaacha kuweka kwenye matumizi.
Akaacha kuutumia. Sio kwamba ameuacha mbinguni, anao uungu wake, lakini hauingizi kwenye matumizi kwa ajili ya ubinadamu wake. Sikiza vizuri. Hii ndiyo ajabu kabisa. Keno maana yake make of no use, of no reputation. Yaani kana kwamba huna wakati unacho. Hiyo ndio yani ndio kiini kiasi kikubwa cha kujidhiri. Na anasema ndio maana sikilizeni, hakuna muujiza wowote ambao Yesu alifanya uliohusu ubinadamu wake. Hakuna. Yaani uungu haukufanya chochote ili kufanya ubinadamu wake utegemezwe. Alihakikisha ubinadamu wake unamtegemea Baba, kwa sababu lengo ni hili: madai ya shetani, mwanadamu hawezi kuwa mtii kwa Mungu. Sasa ilibidi aje Adamu wa pili, ndio lugha ya Paulo kwa Wakorintho. Ikabidi aje avae kiatu cha Adamu wa kwanza katika kipindi ambacho dunia imeharibika mno. Wakati Adamu wa kwanza alikuwa na fursa nyingi, hapakuwepo na dhambi, mazingira yalikuwa sawa, lakini akapiga chini pua. Adamu wa pili anakuja, hali ni mbovu ya ovyo kabisa, mwili wenye shida. Biblia inasema hakutwaa mwili wa malaika, maana atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Na Biblia inasema alijaribiwa kila kitu kama sisi. Hiyo ni Waebrania sura 4 mstari wa 15, bila kutenda dhambi. Sasa wakati hayo yote, ngoja niwaambie kitu cha pekee. Njoo, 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 nani, nani, nani. Kuna mtoto yeyote hapa? Kijana yeyote? Sio Paidion, lakini Tekna. Hebu njoo, njoo tu mama, njoo. Aha. Njoo, njoo, njoo. Uone kilichokuwa kinafanyika. Unajua watu hatujajua Yesu alikuwa anajaribiwa kwa lipi hasa wakati wanajua ni nani. Hebu msimamishe huyu mtoto. Sasa hebu fikiria kitu hiki. Huyo hapa. Halafu ukatukuta hapo mjini hapo Dodoma. Mimi nimesimama na huyu mtoto. Akatoto kanasema takufumua mimi. Takufumua. Yaani ukinichezea takufumua saa hii. Kanarutamba, kanarusha maji, udongo nje. Yaani wewe semba wewe takufumua sasa hivi, takuchakaza. Sasa watu wamezunguka wanashangaa. Semba ametulia tu. Kajamaa kanarusha mateke, kanafanya hiki mpaka kananigombeza hivi. Angalia, unatakuharibu wewe, takuchafua sasa hivi. Lakini hivi semba akikasirika, leta, leta hapa. Ni wa kwako. Oh, kama sio wa kwako ngoja niache. Nifikiri ni wa kwake, nimzungushe kama kombeo. Sasa akasema kwa nini uliruhusu akazungusha mtoto wangu? Sasa nikikasirika huyu ninamzungusha mmoja, mbili, tatu, wanampokea upande ule. Lakini kwa nini anasema takushughulikia? Ngoja nisikie, majaribu yote ya shetani yalikuwa hayalengi chochote isipokuwa kufanya uungu wake uingilie kati ubinadamu wake, ili atumie uungu wake Ibilisi ashinde, kwamba nilikwambia mwanadamu hawezi, kwa kuwa wewe una uungu ndio maana umeweza. Kwa hiyo yani majaribu yote, ikiwa wewe ni mwana badili, maana yake ana njaa, tumia uungu wako ili upate chakula, hivi na kile, jirushe hivi na vile. Ndio hayo majaribu yote hayo. Kwa hiyo ndio maana amekamatwa, wakamfanyia kuwa duni kwa Pilato, duni kwa Kayafa, duni kwa Herode, viboko, kila kitu. Shetani alishinikiza ili ashughulikiwe, ili uungu wake uingilie kati. Ukishaingilia kati kutegemeza ubinadamu wake, pambano ameshindwa. Hiyo ndio ilikuwa hoja. Lakini Ibilisi alishangaa, pamoja na kumshughulikia ubinadamu wake, maumivu ni makali, lakini uungu wake bado, Biblia inasema alikuwa mtii. Yani ni mpaka Baba aseme. Nasikiliza, ndio maana hiyo lugha aliyosoma hapa siku ile, wakati anamwambia ya kwamba hujui ni mamlaka ya kukufungua, wakati Pilato anamuuliza Yesu, mbona ujibu madai ya wanaosema wewe ulisema wewe ni mwana, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akakaa kimya. Mwisho wa Pilato akasema haujui nina mamlaka ya kukufungua na kukufunga. Alipofika hapo Yesu akasema, we shukuru kwamba Baba hajasema, kwa sababu binadamu wake wote alikuwa atufundishe hivi, tunaweza kumtegemea Baba kwa hatua zote.
Ndio maana Getsemani, wakati binadamu una faint, unaanguka pale na matone ya jasho la damu, sio kwamba uungu haukuwepo, hapana, ila ukiingilia tu Ibilisi anashinda. Ndio maana ilibidi uungu wake ukae kimya mpaka Baba afanye. Ndio akatuma Gabrieli. Yaani anachotuma Gabrieli maana yake atatutumia na sisi malaika. Maana yake mtu ataishi sio kwa mkate, kwa neno. Kwa hiyo ndio maana ya mpole na mnyenyekevu, mwaminifu na mtiifu kwa Mungu kwa gharama hata ya kifo. Sasa alipokuwa anasema ndio hicho kwamba aliposema akawa mnyenyekevu, manake ingawa Yesu ni Mungu lakini hakutegemea uungu wake, kana kwamba haupo wakati anao, ili kutufundisha kumtegemea Mungu. Hiyo ndio ilikuwa pambano. Nashukuru kwa hilo swali ambalo limenifanya niende kula ambako pengine nisingeenda. Sisi tunakojaribiwa leo, Ibilisi anapotujaribu hiki na kile, hoja huwa sio hivyo. Sikiliza vizuri. Hoja anatujaribu ili tutegemee nafsi yetu ya kibinadamu wakati hatuna cha kutegemea. Angalia vizuri. Mwanadamu yeyote aliyetoka udongoni kwa uzao wa Adamu akaishi duniani na yuko duniani, hakuna aliyemuona Baba isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka wapi? Hiyo ndio ni kwa jana kwa elezea. Huyu ndiye aliyesema mimi niko ambaye niko, ndiye aliyekutana na Ibrahimu, ndiye huyo aliyewaka kwenye kichaka lakini akitakatei, ndiye aliyehubiri pale Sinai, ndiye aliyeandika mbao 10, mbao mbili za mawe. Huyo ndiye akafanyika mwili huyo, na hakuna mwanadamu aliyoko duniani anayemjua Baba isipokuwa huyu aliyetoka juu. Hapo ana rule out. Ndio maana alisema mimi ndimi assertion. Ukigiriki wakishasema mimi ndimi, maana yake kama kwa kuna watoto hapo nyumbani kwenye familia kanajiita kengine ni kababa kabosi hiki na kile, akitokea baba wa mji mimi ndimi, maana yake wengine wote tawanyika. Ndio maana alisema wote walionitangulia ni wevi, ni wezi watupu. Mimi ndimi mlango wa kondoo, mimi ndimi ufufuo na uzima, mimi ndimi. Yani hizo kauli hizo, mimi ndimi, maana yake wengine wote walioleta vifua hapo mbele tawanyika.